Yanga dhidi ya TP Mazembe, wananchi wakiamua hawashindwi. Weka ngoma ngumu, wananchi wanaicheza bila hofu kwa kuwa wapo nyumbani na burudani unapata bila tabu, kwani wananchi wakiamua hawashindwi. Ilikuwa hivyo dhidi ya TP Mazembe juzi Jumapili. Mpanga mipango alikuwa ni kocha Nabi aliyeshuhudia dakika 90 ubao uwanja Mkapa ukisoma Yanga mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe, ukiwa ni mchezo wa kundi D katika kombe la shirikisho Afrika. Hiyo ngoma ilipigwa namna hii. Diarra, kipa wa Yanga, alipewa jukumu la kupiga faulo dakika 20, aliokoa hatari dakika 5, 15, 19, 21, 45, 55, 59, 73, 74 na 90. Alipiga pasi ndefu dakika 7, 13, 16, 22, 42, 45, 51, 56, 60, 65, 81 na 83. Alipiga pasi fupi dakika 9, 13, 42, 47 na 48. Juma Shabani, beki wa kulia wa Yanga, alianza kupeleka balaa kwa TP Mazembe na faulo yake ya dakika 6 ilileta bao. Pia alipiga faulo dakika 69, kona ilikuwa dakika 35 na 40. Aliruhusu dakika 5 na 7, aliokoa hatari dakika 54. Joyce Lomalisa aliokoa hatari dakika 38 na 43. Alirusha mpira dakika 25, 36 na 42. Huyu ni beki wa kushoto wa Yanga. Kennedy Musonda alianza kuifungia Yanga bao dakika 6, alitoa pasi ya bao dakika 10 kwa mguu wa kulia akiwa nje ya 18. Dakika 36 na 49 alipiga mashuti ambayo hayakulenga lango na dakika 12 alipiga krosi huku akitumia dakika 53 uwanjani. Nafasi yake aliingia Aziz Ki ambaye aliokoa hatari dakika 62, alipiga krosi dakika 68 huku akipiga shuti ambalo halikulenga lango dakika 83. Jesus Moloko ndiye alichezewa faulo dakika 6 ikapigwa na Juma Shabani na kuzaa bao la kwanza. Pia alichezewa faulo dakika 26 na 65, aliokoa hatari dakika 29, akayeyusha dakika 87. Nafasi yake ilichukuliwa na Clement Dickson Job, mtu wa kazi ngumu, alikuwa ametulia kwenye eneo la ulinzi la Yanga, aliokoa hatari dakika 9, 23, 51, 51 na 71. Alipiga faulo dakika 32. Mudathiri, utulivu wake dakika 10 uliwanyanyua Yanga kwa mara nyingine alipofunga bao kwa mguu wa kulia akitumia pasi ya Musonda. Alitumia dakika 66 uwanjani, aliotea dakika 12 na 58. Nafasi yake ilichukuliwa na Tuisila Kisinda aliyepachika bao la tatu dakika 90. Fiston Mayele, mzee wa kutetema, alikuwa kwenye harakati zake akitoa pasi ya bao dakika 90 kwa Kisinda akitumia mguu wa kulia akiwa nje ya 18. Dakika 9 alipiga shuti ambalo alikulenga lango na alicheza faulo dakika 88. Bakari Mwamnyeto, beki na nahodha wa Yanga, aliokoa hatari dakika 12, 23, 29, 47, 61, 67 na 90. Alicheza faulo dakika 14 ambapo alionyeshwa kadi ya njano nyingine ilikuwa dakika 79. Ali Aucho alicheza faulo dakika 27 na 44, aliokoa dakika 82. Alikuwa akicheza eneo la kiungo la Yanga, yani Kibangala. Alitumia dakika 87 uwanjani, aliokoa hatari dakika 15, 17, 47 na 85, akalifanya lango la Yanga kuwa salama. Nafasi yake ilichukuliwa na Zawadi Mauya. Glody Likonza alianza eneo la kiungo, alitolewa dakika 34, aliingia Mukoko Tonombe ambaye alicheza faulo dakika 43, 44 na 69. Alicheza faulo dakika 49 na 64. Alipiga mashuti ambayo hayakulenga lango dakika 59 na 83. Tandi Mwape kazi kubwa alifanya ikiwa ni dakika 49 na 66 alipopiga krosi. Faulo yake ya dakika 68 ilimpa zawadi ya kadi ya njano. Adam Bosu, mwamba huyu alipiga mashuti dakika 28 na 49 ambayo hayakulenga lango, ilikuwa dakika 27 na 78 alichezwa faulo. Kelvin Mondeka aliokoa hatari dakika 32, 39, 49, 63 na 71 alipewa kazi ya kurusha dakika 57. Alex Gonga aliwapa tabu Yanga, lakini walifanikiwa kumthibiti licha ya kuwatungua bao moja dakika 80 kwa pigo la faulo akiwa nje kidogo ya 18. Ni dakika 8 alipiga shuti ambalo lililenga lango huku akichezwa faulo dakika 14 na 24. Philip Kinzumbi ni dakika 28 na 70 alipewa majukumu ya kupiga faulo dakika 5 alicheza faulo huku akipiga mashuti yaliyolenga lango dakika 21 na 45.